Baada ya watu kuondoka, kuwaruhusu waende zao, baada ya kukula na kushiba, na yeye mwenyewe baada ya kuchoka, na mitume wake baada ya kuchoka, anawaambia hebu ingieni kwenye chombo. Na hapa tunasema aliwalazimisha. Inaonekana kuna wengine pale walikuwa wabishi. Ingia, anasema sasa wewe mbona twende? Nimesema ingia. Au tukungoje. Nimesema chombo akitoki, jamaa pigi ambe wewe kanya. To. Sasa watakuja sasa Yaani aliwalazimisha. Na we katika maisha yako mambo mengi Mungu anakulazimisha. Na wewe unakuwa mbishi mara nyingi. Angalia wapi uko mbishi. Lakini Mungu akikulazimisha lazima utii. Ufanye kadiri ya Mungu anavyotaka. Ukifanya kinyume ni hasara kwako. Hii point mimi mwenzako hapa naiona nimefanya point hapa. Wewe uone kama point. La pili, baada ya jamaa wa kumtii na kwenda zao, yeye anafanya kitu cha ajabu. Anaondoka, anaenda wapi? Mlimani. Au anaenda kwenye maji, yeye anaenda mlimani. Tofauti. Yaani njia za binadamu na njia za Mungu ni tofauti sana. Tofauti. Lakini anaenda kufanya nini? Anaenda kuchota nguvu. Ukichoka, nenda mlimani ukachote nguvu. Mlima una maana kiteolojia. Mwalimu wangu aliyenifundisha theology, Wojciech, Msalvatoriani, mzungu, Mpolish, yeye aliyenifungua kidogo akili yangu nikiwa first year kuhusu Yesu. Wala nilikuwa najua ni binadamu, ana miguu, ana kichwa, ana mikono, najua. Alikuwa analala usingizi, aliona njaa, najua wala. Kuhusu Roho Mtakatifu nilikuwa na papasia papasia tu. Lakini walao nikasikia Roho Mtakatifu ni maji, ni moto, ni upepo, ni lugha ile, speaking tongues ile, mara njiwa, mara nini tena, wingu sijui. Yaani walao Roho Mtakatifu kumbe Roho Mtakatifu ukiona hii ndio Roho Mtakatifu, upepo ni Roho Mtakatifu nini, nikapata. Lakini kuhusu Mungu sikuelewa. Wewe mwenzangu unaelewa? Sasa wewe Wojciech akaniambia kwenye Biblia utakaposoma, kwa sababu alikuwa anatufundisha mambo ya Biblia, sijui ni theology, sijui kitu changu. Alikuwa anatuambia katika Biblia utakapofungua ukiona imeandikwa mlima, maana inazungumzia Mungu. Na kila mlima una Mungu wake. Kila mlima una nini? Mungu wake. Mlima mrefu kuliko mingine na Mungu wake mkubwa kuliko wengine. Yaani mlima mkubwa ndio na Mungu wake mkubwa vile vile, mlima kadogo na Mungu wake mdogo vile vile. Kwa sababu wakati ule Wayahudi walikuwa nadhani Mungu anakaa mlimani. Sasa kamungu kadogo akaweza kukaa kwenye mlima mkubwa. Hivi Mungu mkubwa ndio anayekaa kwenye mlima mkubwa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania licha ya kuwa na tumiungu tudogo tudogo huko, tuna Mungu mkubwa wa pili duniani. Mnamjua ni nani? Ni Kilimanjaro. Mungu mkubwa kuliko wote duniani anaitwa Everest. Unaona? Kwa hiyo Mungu wetu sisi na yeye angekuwa wa pili walao katika, yani kama ungesema kuhusu milima, ungesema kuhusu milima. Kwa hiyo kwa wao kadiri ya mlima ulivyokuwa mkubwa ndio na Mungu alivyokuwa mkubwa, mwenye mamlaka zaidi. Na wao walikuwa wanaulingia sana ule mlima Sioni, ya mlima Sioni hasa mlimani Sioni, kwa sababu katika nchi ya Palestina Sioni, mlima Sioni ndio unaonekana ni mkubwa zaidi kuliko licha ya mlima Sinai huko mbali, lakini Sioni, tunasema twende nyumbani kwa Bwana, tupande kutende mlima Sioni, yani twende kwa Bwana. Unapopanda.